Na mtazamaji wa Mpenja TV, popote ambapo unaendelea kufuatilia matangazo yetu, na hiki ni kikosi cha Union Sportive Le Gendarmerie ama US Gendarmerie kikiwa kinaingia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, tayari kabisa kwa ajili ya kumenyana dhidi ya wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa, klabu ya soka ya Simba. Na kama ambavyo unashuhudia hapo, gari ikiwa linasogea tayari kwa ajili ya wachezaji kuweza kushuka ili mipango yote iweze kwenda maridadi ama maridhawa kabisa, ukiwa unawasili hapo kama ambavyo unafanikiwa kushuhudia ama kuona kile ambacho kinajitokeza, na hivyo ndivyo ilivyo. Gari hiyo wakiwa wanaangalia wanawasili hapa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kwenda kufanya matayarisho yale ya awali, matayarisho yale ya awali ambapo kwa ajili ya kuweza kuingia vyumbani kubadilisha nguo na kuweza kufanya ile warming up, kupasha miili yao moto tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huu wa marejeano wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Simba dhidi ya US Gendarmerie. Kumbuka mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Niger, mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1, na mara hii mnyama Simba anazihitaji alama tatu kwa ajili ya kufuzu kuelekea robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mechi muhimu kwa mnyama Simba na alama tatu ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kumvusha mnyama kuelekea hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni alama tatu ambazo anazihitaji kwa udi na uvumba, ni alama tatu ambazo anazihitaji kweli kweli, na kama ambavyo unashuhudia sasa wapinzani Union Sportive Le Gendarmerie kutokea Niger wakiwa wanawasili hapa dimba la Benjamin Mkapa, na kama ambavyo pia unaweza kushuhudia maofisa wa usalama wakiwa wanahakikisha masuala ya kiusalama yanakuwa vizuri kabisa. Mambo yote yako bomba, mambo yote yako under control. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo, na kama ambavyo unashuhudia hapo kikosi kikiwa kinawasili ama kikiwa kinafika hapa uwanjani dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na sasa kinachosubiriwa ni wachezaji kuanza kushuka kutoka ndani ya gari na washuke kutoka ndani ya gari na kwenda vyumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi yale ya mapema mapema, ama warming up, wapashe miili yao moto. Alafu baada ya hapo basi kitakachosubiriwa ni mwamuzi kuweza kuruhusu pambano hili lianze, pambano la maamuzi ambalo Simba wanalicheza kwa mara nyingine, mara ya mwisho mwaka 2019 wakiwa wanacheza kundi D, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba walipangwa pia kundi D, na wakati huo walikuwa kundi moja na timu kadhaa ikiwemo Al Ahly. Mechi ya mwisho walimaliza dhidi ya AS Vita Club Machi 16 na walifanikiwa kushinda na kufuzu robo finali. Leo itakuwaje? Tayari baadhi ya maofisa wakiwa wameanza kushuka kutokea ndani ya gari. Baadhi ya viongozi wa US Gendarmerie wakiwa wanashuka kutokea ndani ya gari tayari kabisa kwa ajili ya kuingia uwanjani, na wakiwa wanashuka ndani ya gari, hizo kelele za mashabiki pasi na shaka yoyote wanazisikia. Na bila shaka sasa wachezaji tayari na wao wanaanza kujipanga kushuka kutokea ndani ya gari na kusogea vyumbani kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, vyumba ambavyo vimeandaliwa maalum kabisa ama dressing room. Naam, sasa wachezaji tayari wamekwisha anza kushuka. Nyota hawa wa US Gendarmerie wanashuka ndani ya gari kuelekea huko vyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi yale ya awali ama ya mwanzo mwanzo, na wana mchezaji ambaye ndiye kinara upachikaji wa mabao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Victoria Adebayo. Victoria Adebayo Ambaye amepachika mabao 6 mpaka sasa kwenye michuano hii na ndiye kinara ambaye amekuwa na wastani mzuri kwenye swala zima la kupachika mabao. Na itakuwaje basi? Acha tuone kwenye mchezo huu dhidi ya mnyama Simba kama ataendeleza ubabe ama itakuwaje. Simba wakiwa wamejinasibu na kujidhatiti kwamba wako maridadi kweli kweli, ili kuhakikisha mambo yao yanakwenda vizuri kwenye mechi hii ambayo ina umuhimu mkubwa sana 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 kwa upande wa timu zote mbili, wawakilishi wa Tanzania mnyama Simba Lunyas na US Gendarmerie. Yes, endelea kukaa karibu na sisi. Hii ni Mpenja TV, mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.